Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chukua nafasi hii kuwashukuru waandazi wa hadhara hii ambao na sisi umeona watualike tujumuike nao katika kumtakia na kumwombea rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tumepata fadhila hii, na sisi tumepata kuingia katika shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkaribishaji amenipa ni mada nizungumze, na muda umekwenda sana, nitoka asubuhi niko katika mambo ya kutumikia Uislamu na muda umekwenda sana, na mimi nitaka nizungumze jambo dogo sana hapa ambalo pengine litatusaidia sote. Hadhara hii ni kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hadhara hii ni kwa ajili ya Mtume, na huyu Mtume Muhammad ndiyo bosi wa mitume wote. Na mwenyewe Mtume kasema, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalla alayya. Watu wanababaika sana kumtambua bakhili. Bakhili ni sifa isiyopendeza. Na hapo ukimuuliza nani bakhili hapa, anakubali tumsifie bakhili, wote watakataa. Eti kuna mtu bakhili hapa? Kuna bakhili? Kuna mtu anapenda asifiwe kwa yeye bakhili? Lakini Mtume anasema hivi, bakhili wa kweli sio yule unamdhania wewe. Bakhili nani? Ni ambaye anazuia pesa zake, hataki kutoa, yeye anaspana tu kila kitu, anazidi kusokomeza ndani. Sasa bakhili wa kweli ni Mtume anasema, man dhukirtu indahu falam yusalla alayya, nayetajwa mbele yake Muhammad na yeye hakuniombea rehma. Kwa hiyo huyo ndo bakhili. Tumswalieni Mtume. Kwa nini tuseme haya? Tumekuja hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo lazima tumsherehekee, tumpende, tumuombee dua, tumtukuze, tumpambe kwa kumwombea dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu lako wewe ulioacha usingizi wako ukaja hapa, la kwanza kabisa ni wewe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume Muhammad, tumswalie Mtume Muhammad. Si nyinyi ndio mnakwenda katika vibanda umiza katika kuzama mpira na mnapiga makelele mpaka watu swali wanashindwa kuswali? Kwa nini hapa katika kumswalia Mtume sauti zenu hazitoki? Mna sababu gani? Nyinyi ndio mabakhili waliotaja Mtume Muhammad. Nyanyueni sauti zenu kumswalia Mtume Muhammad. Hapa halali mtu, hapa leo halali mtu. Kazi hapa moja tu, kumwombea dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad amekuja kutuunganisha, kaja kwa sababu ya kutuunganisha, kaja kwa sababu ya kuondoa tabia mbaya, kaja kwa sababu ya kutuelekeza kwenye kheri na sisi. Kwa hivyo ni kazi yake kubwa Mtume ni kututoa katika tabia mbovu, tabia isiyofaa, na kutupeleka katika tabia yenye kufaa na yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu anzalnahu ilaika litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim ila siratin mustaqim. Ndivyo Mungu anamwambia mtume wake Muhammad kwamba hii Qur'ani ni mwongozo umeteremshwa kwako ya Muhammad. Kwa mwongozo huu utumie kuwatoa watu katika kiza, katika ujinga, katika upumbavu, katika tabia mbovu, ili watie katika nuru, watie katika Uislamu, katika tabia nzuri, katika tabia yenye kufaa na kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana mmoja siku moja alikuja mbele ya Mtume Muhammad, akaja akamwambia, ya Rasulullah, ausini, ya Rasulullah, mimi nataka uniusie. Bwana Mtume akamtazama akamwambia, la taghdab, usihamaki.
Bwana katoka mbali, katoka Mwanza anakuja mpaka wapi huko mwisho, kutoka Bukoba mpaka kuja Dar es Salaam, usia wenyewe kuja kuambiwa hata ghadhabu. Haona huyu mdogo huyu. Kenda mpaka huko, akatoka njia nyingine akaja, ya Rasulullah, ausini. Akamwambia la taghdab. Akaondoka akapita njia nyingine akaja tena akamwambia ya Rasulullah ausini, akamwambia la taghdab. Akatoka huko ausini, la taghdab. Hivi ndio usia wenyewe ndio huu, la taghdab tu. Bwana akaambia sema maneno mengi, maneno mengi ya nini? Mtume anasema usikasirike kijinga jinga. Usikasirike, maana Muislamu akasiriki kipumbavu ila kwa ajili ya Mungu. Ukiona watu wanamwasi Mungu kasirika. Ukiona watu waswali kasirika. Ukiona watu wafanye Mungu anayotaka wataka kusoma Qur'ani kasirika. Watu wamswali Mtume kasirika. Lakini vinginevyo huna haja ya kukasirika. Sisi tuko hivi alivyotufundisha Mtume na kutulea, hatukasiriki. Mbona tunanuna? Tena kununa kwingine hakuna mpango wote. Wananuna wanawake na wanaume kwa ajili tu timu yake imefungwa, kaamka asubuhi kanuna. Ukimwambia salamu alaykum hataki kusikitika. Nini sasa? Kwa nini unakasirika bwana? Salamu alaykum naye inagomba. Kwa sababu tu unakasirika timu yako ime. Lakini Mtume akakwambia la taghdab, usihamaki, usikasirike. Kuna watu wengine wanakasirika majumbani mwao, umechelewa ugali kupikwa. Ugali umechelewa kupikwa, kanuna, anaondoka anakwenda kula hotelini. Nimeshazoea bwana, wewe unaona maneno mengi gugu. Tari kubwa. Siku nyingine watu wanakasirika tu kwa sababu leo ubwabwa wenyewe haukuiva vizuri. Basi atasema huyo. Atasema huyo, sikusema mimi bwana, anasema Mtume Muhammad. Atasema huyo masaa matatu kakasirika. Lakini kuswali aswali, mkewe aswali, mwanawe aswali, wala hakasiriki. Watu wanazungumza na mkewe, wanakuja pale wanazungumza, huyu shemeji yake, huyu shemeji yake huyu hana wasiwasi. Na Mtume anasema duyuthu la yadkhulul janna. Aduyuthu la yadkhulul janna. Mtu ambaye hana wivu na mkewe, hana wivu na mwanawe, hana wivu na dada yake, hana wivu na shangazi yake, haingii peponi. Sisi tunaulizana, we dada yako unamfanyia wivu kwa nini? Si ndio mama Rozana, hata kina mama ndio mahodari. Hey, we Kasimu, wewe si dada yako tu, mbona unamfanyia wivu? Hivi kuna mtu anakubali dada yake afanywe vibaya? Bwana mmoja alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, idhan li fi zina, naomba unipe ruhusa na kibali mimi niende nikapoyange tu huko nje, kila ninayemwona mimi nifanye shughuli zangu. Nipe kibali kwamba kila ninayemwona mimi niwe kama jogoo. Mtume akamtazama, akaendelea na mazungumzo. Masahaba akasirika, huyu bwana akasema maneno mabaya, sasa Mtume anamwachia tu vipi? Kaendelea na mawaidha baadaye akamwambia, yuko wapi yule kijana usema anataka nimpe kibali cha kwenda kuzini? Akaonyesha kidole, njoo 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 njoo, kaa hapa. Unasemaje? Sema ya Rasulullah, mimi mwenzako naona nina upupu. Kwa hivyo bana, unipe ruhusa ili huu upupu wangu nimalizie kila ninayemwona mbele yangu, awe mkubwa au mdogo au bibi, mimi nifanye vyangu. Akamwambia hamna tatizo, kumbe ndio tatizo lako hilo, nitakupa ruhusa, lakini na masuala yangu nikuulize unijibu. Akamwambia haya, hiyo huo upupu ulionao napenda wewe umfanyie nani? Unalilia mama yako achukuliwe na mtu? Itakuwaje mama yangu tena mtu amfanyie slengi inakuwaje? Na watu unakwenda kufanya upupu, si mama wa watu. Dada yako je akakataa, shangazi yako akakataa, mama yako mdogo akakataa, na kama na watu wengine wote hawataki mama zao wachezewe. Sasa wewe utakwenda mchezea nani? Bwana akawa hana jibu. Si wataka nikupe kibali? Nakuuliza haya utamfanyia nani? Kwa dada yako unakubali? Sasa hapana.
Kwa mama yako? Hapana. Kwa shangazi yako? Na hao unawafanya si mashangazi wa watu, nao pia hawataki shangazi zao. Sasa wewe nikupe ruhusa ukafanyie, si utakuwa wewe duyuthi. Na Mtume kasema duyuthi haingii peponi. Lakini hicho kitendo cha wewe cha kupuyanga kila mahala ni kitendo kibaya, tabia mbaya, na Mtume kaja kuondoa tabia mbaya, kuja kuondoa tabia mbaya. Na tabia mbaya imejaa sana, ziko nyingi, hizi moja tu, lakini ziko nyingi. Ndugu zangu, tujue kama Mtume Muhammad amekuja katika ulimwengu huu kutuongoza sisi kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu haridhii na tabia mbaya. Kila hiyo tabia mbaya unayojua wewe. Kuna watu kazi yao kuangalia wenzao tu, kila akiwa na mafanikio yeye anamfanyia mipango asifanikiwe. Akisikia mtoto fulani anaposwa hapo, basi yeye kanuna na anakwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu, ushirikina anakwenda kufanya. Na kweli bwana mchumba yule kaingia mitini, haji iko wapi? Haolewe, sisi tumeolewa. Nasema akina mama sana, nasema sana. Akisikia mtoto fulani kapasi huko, kapasi. Haya, sisi watoto wetu wauze nyanya tu. Na kesho kule kaenda kule kichwa kinamuuma, wazimu tayari, hakuna cha kusoma. Nasema bado ni Muislamu huyo, jina lake Fatuma, Uthmani, Juma, nani, Ali, lakini ana mambo ya ajabu ajabu kweli kweli. Uislamu wako uko wapi? Uislamu wako uko wapi? Kwa sababu Mtume Muhammad kaja kutuunganisha, kaja kutufanya tupendane, tuelewane. Anasema Mwenyezi Mungu, yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Watu wanapendana, lakini wale waamini Mungu wanapendana zaidi wao kwa wao. Sisi tunapendana? She, sisi tunapendana? Sasa hii kusema tunampenda Mtume Muhammad, kumbe hatumpendi Mtume Muhammad yenyewe. Tunamtafuna muhali, tunamfanyaje? Tusimdhihaki Mtume Muhammad, tusimdhihaki Mtume Muhammad. Tusimame katika mapenzi ya kweli, tumpende Mtume Muhammad, na lazima tuwe wa kweli, tunapendana. Na hili jambo la kupendana gumu sana. Hata madarasa hii na hii mwalimu wao hawaelewani, wanawagonganisha hata wanafunzi. Yule pale atasoma kasida masaa 8, alafu anachukua watoto wake anaondoka. Yule mwenzake atasoma, atamsikiliza naye. Wewe ushaondoka, yule naye sikakaa kukusikiliza, kwa sababu wewe unajipendelea wewe, wasi unaona wewe ngoja niondoke, alafu mimi nimeshinda bwana, nimeshinda. Mashindano haya yalikaanzisha nani? Nani jaji? Unaye jaji? Yule jaji alikupa wewe peke yako bila kumsikiliza na yule aone nani akazidi, umetoka wapi? Ndugu zangu, hizi hadhara hizi zinatufanya sisi kutuunganisha zaidi. Ni wajibu wako wewe kama mwalimu umpende mwalimu mwenzako huyu na huyu akupende wewe, wanafunzi wapendane, wasikilizane. Sisi wakati tulipokuwa wadogo tulikuwa tunashindana sana katika mawalidi hizi, lakini kubwa walimu baada ya kumaliza wakati wa shughuli za kufanyika mpaka asubuhi. Asubuhi tushamaliza pale hadhara mchakula, walimu wanapeana mikono. Peana mikono, asante asante, tutaonana kiwanja kingine, hamna tatizo lolote. Kwa heri, karibuni kwetu, karibuni kwetu. Hakuna tatizo, hakuna ugomvi. Mwalimu sasa akifika mahala madarasa fulani imekuja bado leo kwa nini? Wanakuja, hawaji, wanakuja, haiwezekani. Wanakwenda wakienda, bwana umeshakuja, haya leo kazi leo. Leo nimejiandaa na wewe umejiandaa vizuri. Hivi ndivyo wanaofanya. Lakini nyinyi mbona mnaleta vitu vya ajabu ajabu? Walimu, nyinyi ni jeshi la Mtume Muhammad. Nyinyi ndio wenye kuongoza hawa wapendane wao kwa wao. Kama nyinyi mnawafundisha watoto hawa wawachukie madarasa nyingine, na wewe unamchukia mwalimu wa madarasa nyingine, hilo ni kosa. Silo Mtume aliloleta hilo, silo Mtume alilopanga kwetu sisi. Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini tusichukiane. Jambo la kwanza tupendane, ndio tabia nzuri. Tupendane sisi kwa sisi, na tukipendana tutapata maendeleo.
Hii shida yote mnaona inatukuta hii kwa sababu ya kukosa kupendana, kukosa kwa sababu wewe hutaki maendeleo ya mwenzako na mimi sitaki maendeleo yako wewe. Matokeo yake wewe upate maendeleo, yule apate maendeleo, lakini kwa jumla yetu pia hatupati maendeleo. Nyinyi mmepata kuona Waislamu wana maendeleo? Hebu muangalie nyuki. Nyuki si mdudu mdogo sana. Kuna mtu ambaye hamjui nyuki? Ana tofauti gani nyuki na madondola?
Hakuna.
Lakini mbona nyuki anaweka asali, madondola haweki asali? Sio na wawili moja tena, alafu unang'ata kweli kweli. Madondola ukikupiga wawili wewe utakuwa juu mnazi utaanguka. Ungoji kushuka. Unachanganyikiwa. Lakini hana asali madondola. Nyuki anaweka asali. Nyuki ana tabia ya kushirikiana sana. Ana tabia ya umoja. Madondola yeye hana tabia hiyo. Kwa maana hiyo madondola hata wakikaa mzinga mzima hawawezi kuweka asali, sababu hawana umoja, hawana ushirikiano. Na ule nyuki ndo Waislamu na madondola ndo wale watu wa upande mwingine, lakini wale madondola wenzetu wanafanya vizuri, sisi nyuki sisi hatutengenezi vizuri. Hivi kwa nini? Tujiulize.